Online TV.
Unaangalia huku, mwangalie.
Yes. Kwa majina naitwa Dismas Jairo Mwakatundu. Mimi ni mzaliwa wa Kyela, Mwaya, kijiji cha Kasala, mtaa wa Ngusa. Nashukuru Mungu, siku ya leo nipo katika kijiji cha Makumbusho kwa ajili ya maandalizi ya utamaduni wa Mnyakyusa. Na leo tumekuwepo hapa kwa kikao cha kwanza kwa ajili ya kupanga mipango namna gani tuweze kufanikisha shughuli ya siku ya utamaduni wa Mnyakyusa Tanzania. Kwa nini tunafanya jambo hili? Tunafanya jambo hili kwa sababu moja ya msingi.
Jamii ya Kinyakyusa ni mzuri, ukisema jambo wanatekeleza.
Kumekuwa na kizazi kwa kizazi, kumekuwa kwa kizazi kwa kizazi ambavyo saizi tumekuwa kizazi kingine kimezaliwa mjini, hawajui taratibu na mila na desturi za Mnyakyusa zikoje.
Nadhani hilo ndio litakuwa zuri, na tutakapoweka kwa staili hiyo, maanake hata mpango wa wanahitaji succession
Kwa hiyo hii ni siku ambayo imepangwa kwa ajili ya kupanga na kuweka mikakati na kukumbushana mila na desturi za maisha ya Mnyakyusa.
kurithishana madaraka. Sasa na yeye atakapokuwa anamwambia, kuna watu pia watatamani wawe wenye viti, wataendelea kuangalia namna anavyoendesha vikao vyake.
Kwa hiyo tuko hapa, hii ni siku maalum ambayo itafanyika mwezi wa 7, lakini sasa tunaendelea kuweka mikakati na namna ambavyo tunaweza tukafanya.
Kwa hiyo la kwanza naomba tuwe serious.
Leo tumekusanyika hapa Wanyakyusa kutoka mbalimbali waliopo Dar es Salaam na mikoa ya karibu kwa ajili ya kuweka mikakati na mipango.
La pili, sina uhakika sana, nataka moja kati ya mikakati sijui imefikia
Lakini kikubwa pia hapa katika kijiji cha Makumbusho ni kuangalia nyumba yetu ya asili ya Kinyakyusa ilikuwaje.
kwa wenzetu wengine huwa wanamtafuta events organizer
Mfano nimesema ni kizazi, kuna wazazi, kuna kizazi ambacho kimepita hakijui nyumba asili ya Mnyakyusa ni ikoje.
ambaye anaanzia kutoka kumobilize resource mpaka kukamilisha.
Wamezaliwa tu katika nyumba zetu hizi za bati na tofali, hawajui. Kwa hiyo ukifika hapa kijiji cha Makumbusho utaona nyumba ya asili ya Mnyakyusa namna gani ambavyo alikuwa anaishi kaya.
Ukimpa tunataka kufanya hivi, bajeti yetu ni hii, sasa we tuambie tukulipe kiasi na wewe utahakikisha inaweza hicho haiwezekani.
Lakini si kaya tu, tunakoelekea pamoja na kujua mila na desturi za Mnyakyusa. Sasa walikuwa wanaishije ndicho ambacho tunataka kukiweka sawa sawa.
Ni makamila hiyo ikaende milioni 5
Sisi Wanyakyusa kwa asili yetu si ni polygamist, kwamba wanaoa wanawake zaidi ya mmoja.
anaweza akawasaidia, au ni jambo au ni technology mpya kwako, haiwezekani.
Ingawaje mimi nina mmoja na sifikiri kuongezea, lakini hii sasa itawekwa kwenye kijiji chetu cha Makumbusho, kwenye nyumba yetu, kuwapa desturi namna gani watu walikuwa wanaitwa.
Watu ukienda wewe kwa kiongozi yeyote kumuomba anaweza asikuelewe, lakini yule anajua mbinu, anajua unajua yule nipite kwa fulani kwa fulani na fulani, atafanikiwa.
Na Wanyakyusa kwa asili huwa tunatambulika kwa majina ya mama, kwa sababu tumesema Wanyakyusa walikuwa wanaoa mke mmoja. Unapomuita mtoto lazima muite jina la mama yake. Kwa mfano mimi mama yangu anaitwa Ngobola. Kwa hiyo na mimi nimezaliwa kwenye mitala, baba yangu alikuwa na wake watatu.
Na ndio wanaishi mjini kwa namna hiyo. Akishindwa kwetu, si amejiua mwenyewe.
Kwa hiyo baba yangu akitaka kuniita mimi haniti kwa jina la upande wa kwake, ananiita kwa jina la upande wa mama Mwangobola.
Sasa bora tutumie hela nyingi kidogo, lakini tukawa tumetengeneza kitu kizuri.
Kwa sababu akiita Mwangobola hakuna Mwangobola mwingine kwenye kaya hiyo, ni mimi.
Hilo mimi nilikuwa naomba niliache.
Lakini pia tunakwenda kuangalia Wanyakyusa kwa asili yao walikuwa wanakula nini na walikuwa wanaamini nini.
Lakini kwa upande wangu
Vyote hivi tunaviweka sawa ambavyo tutavifanya kwenye maonyesho sasa.
nachelea kusema gawa kwa 40 ni ngapi?
Wanyakyusa, tabia yetu, huruka yetu, sisi ni watoaji, na hili ni jambo ni la kwetu.
1,000 gawa kwa 40, yaani makundi ya watu 40 kwa 40, 25 mara 10,000
Hili tunataka kuleta kabila la Kinyakyusa hapa, ili tamasha ni kwa sisi Wanyakyusa kwa faida yetu. Kwa hiyo naomba kwa kila Mnyakyusa mmoja aone ile jambo kama ni la kwake, aone jambo kama ni la msingi, kwamba ni kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo.
karibia kama tutatoa kwa 8 au mawani
Kwa hiyo nakuomba sana uweze kuchangia chochote kwa ajili ya tamasha hili. Litafanyika mwezi wa 7, lakini michango imeendelea.
mimi na wewe
Naombeni sana tujitokeze kwa wingi, tuchangie kwa ajili ya tamasha letu.
tukisema ngoja na sisi turudishe. Kwa hiyo ina maana ndani ya WhatsApp group tunaweza tukaraise milioni yenyewe mnaanza.
Hili ni jambo letu sisi. Ni jambo letu sisi. Kwa hiyo naombeni sana tuweze kuchanga michango kwa ajili ya tamasha hili.